Sasa tumuombe mkuu wetu wa wilaya asalimie na aseme lolote katika dakika. Na yeye ni mzee wa ijazi, ni mzee wa maneno mafupi, vitendo vingi. Kwa hiyo bila shaka atuguse kidogo tu kijana huyu, kijana kabambe Sheikh Alhadi. Sisi tuna bahati Ubungo, chambo cha watu. Sikumbuki kama kuna wilaya ina mkuu wa wilaya kijana kama huyu. Sheikh Adam, kule kwako kumekaaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa Baraza la Ulama na mwakilishi wa Mufti wa Tanzania katika shughuli yetu tukufu ya leo, shekhe wetu, mzee wetu, mlezi wetu na kiongozi wetu Sheikh Himidi Jongo, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam au Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama la mkoa mliopata nafasi ya kuundana, Baraza la Mashekhe la mkoa mliopata nafasi ya kuambatana na Shekhe wa mkoa, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya yetu ya Ubungo, Waheshimiwa mashekhe wote wa wilaya za Dar es Salaam mliopata nafasi ya kuwa hapa, namuona shekhe wetu wa Kigamboni, shekhe wa Kinondoni na mashekhe wengine ambao sijajua maeneo yao. Naomba nimtambue mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA ya wilaya hii ya Ubungo pamoja na wajumbe wa vikao vyote vya baraza katika ngazi ya halmashauri za wilaya na kata na maeneo yote kwa ujumla, bila kuwasahau viongozi wa taasisi, asasi na jumuiya za Kiislamu mliopata nafasi ya kuwa hapa. Na kwa nukta hiyo niwatambue maimamu wetu, maustadhi wetu, waalimu na viongozi wa taasisi za elimu ya Kiislamu katika ngazi zote za ibtidai, mutawasitwa, thanawi na jamia kama zipo. Lakini pia nichukue fursa hii kutambua sasa uwepo wa viongozi wa serikali tukiongozwa na Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibamba, kaka yangu na rafiki yangu Issa Mtemvu. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Ubungo. Nitambue uwepo wa katibu wetu wa CCM wa wilaya ya Ubungo. Nitambue uwepo wa katibu mwenezi na Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mburahati. Na nitambue mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo Dr. Peter, mganga mkuu wa wilaya, ambaye tumekuwa naye tangu shughuli hii inaanza. Amefanya kazi ya kiitifaki ya kuwa pamoja na sisi, lakini anafanya kazi ya kitabibu ya kuendelea kutoa huduma ya chanjo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, niseme tena assalamu alaikum. Mimi kazi yangu ni ndogo kwa sababu saa yangu inaniambia tumebakiza dakika chache za kwangu kuzungumza, na siku zote mimi ni muumini sana wa kusikiliza wanapokuwepo wakubwa, na hapa kuna wakubwa watatu. Mkubwa wangu wa kwanza ni waziri. Mimi mkuu wa wilaya nitasema nini mbele ya waziri? Hilo jambo la kwanza. Lakini mkubwa wa pili shekhe wa mkoa. Mimi nitasema nini mbele ya shekhe wa mkoa? Lakini mkubwa wa mwisho kabisa mjumbe wa baraza la ulama, fatwa zote za Tanzania wanapitisha wao. Mimi nasema nini hapa? Leo ni siku ya kula thawabu tu, kwa sababu manjala sainda alim saatani. Hadithi moja anasema profesa, mwenye kukaa na wanawazuoni japo kwa dakika mbili, akasema nao japo maneno mawili, akala nao japo matembe mawili, ama akakaa nao japo dakika mbili, mtu huyo anapata thawabu mithili ya dunia mara mbili. Sasa mimi leo nipigie maneno mengi niache kuchuma thawabu hapa, nitakuwa mtu wa ajabu sana. Lakini jambo la pili ni kwamba niwafikishieni salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mwakilishi wa rais na kiongozi mkuu wa serikali ndani ya wilaya ya Ubungo, naomba niwapeni salamu za Mheshimiwa Rais kwamba anatambua uwepo wa jambo hili, anathamini uwepo wa jambo hili, anaahidi ushirikiano wa serikali katika kuhakikisha kwamba viongozi wa dini na jumuiya na taasisi za kidini zinaendelea kufanya shughuli zake vizuri ndani ya nchi yetu na zinaendelea kuwa msingi na muhimili wa amani na mshikamano wa watu wetu. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Rais anaendelea kutambua kwamba mnalo jukumu la msingi kama wananchi kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali na shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni wasihi sana viongozi wa dini wote mlioko hapa tukiongozwa na sheikh wetu wa wilaya kuendelea kushirikiana na viongozi wa kuchaguliwa na wale wa kuteuliwa kuhakikisha kazi ya maendeleo ya nchi yetu inafanyika. Lakini pia kazi ambazo mnaona zina kasoro ama zina dosari, hii nchi ni yenu na kodi zinazotumika ni zenu, msiwe na wasiwasi kuuliza ama kupaza sauti pale mnapoona kwenye kasoro. Na hiyo ndio kazi ya serikali, kuwahudumia watu wake, kusikiliza watu wake na kutatua hoja zinazoibuliwa na watu wake. Lakini mwisho kabisa, kuna mambo makubwa matatu.
Jambo la kwanza, chanjo. Muislamu mwenye afya ni bora zaidi kuliko Muislamu dhaifu. Basi chanjeni, chanjeni kabisa. Sheikh Alhadi kachanja, Sheikh Jongo kachanja, mimi nimechanja, na kila siku wanatuswalisha. Kuna siku Sheikh Alhadi ameanguka kwenye mimbari. Kwa hiyo chanjo ni salama, tuchanje. Hapa katikati pamepita kiwimbi kidogo tu, hali ilikuwa dhaifu hali kwa watu wengi, si ndio? Lakini wale waliochanja walikuwa salama zaidi, na nyinyi ni mashahidi. Jitahidini kuchanja, msiingiziwe siasa kwenye jambo hili, chanjeni. Na ndio maana kila tunapokutana tunawahimizeni kuchanja na tunawasogezeni huduma karibu za kuchanja. Chanjeni kwa ajili ya afya zenu na afya za wale ambao mnawahudumia katika maeneo yenu. Lakini jambo la pili, sensa. Mwenyezi Mungu akitujalia, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Serikali itafanya jukumu la kutuhesabu wote, kisha kupitia idadi yetu serikali ijipange namna gani sera zitungwe, namna gani mitaji iletwe, namna gani bajeti ziboreshwe, na namna gani maendeleo yasogezwe kwa wananchi. Hatuwezi kuletewa chakula bila kujulikana idadi. Sehemu ya kupeleka sinia watapelekewa sahani, na sehemu ya kupeleka sahani itapelekwa nini? Sinia. Na hapo ndipo israfu inapotokea, na Uislamu umekataza nini? Israfu. Twende kwenye sensa. Lakini jambo lingine nataka kusema, hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu ya Ubungo ni shwari, shwari kabisa, shwari kabisa. Yapo matukio ya hapa na pale madogo, hayana madhara, lakini kama serikali tumejipanga kuyadhibiti. Uhalifu wa kudokoa dokoa, kuvamia vamia katika majumba huko kwenye baadhi ya maeneo, lakini nataka niwahakikishieni kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba wilaya yenu ya Ubungo na maeneo mengine, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, tuhakikishie jeshi la polisi na vyombo vingine tumejipanga vizuri kushirikiana na nyinyi kudhibiti uhalifu. Tuombe viongozi wa dini katika ajenda zenu zote mnazozizungumza, pamoja na mambo mengine, endeleeni kuwashajiisha waumini wenu kushiriki katika ulinzi shirikishi katika maeneo yao. Kila wanapopata nafasi kule kwenye maeneo yao washiriki katika ulinzi shirikishi. Kwa kupitia ulinzi huo, Mwenyezi Mungu ataleta na nini? Ataleta wepesi. Huo ulinzi utatusaidia pia kuondoa shida. Jambo la mwisho ni kusimamia maadili. Sisi viongozi wote wa umma, viongozi wote wa umma na wananchi, tuna jukumu la msingi la kusimamia maadili yetu ndani ya jamii. Maadili yakiporomoka, huduma zinaporomoka. Maadili yakiporomoka, umoja unaporomoka. Maadili yakiporomoka, amani inaondoka. Kwa ni muhimu sana tukasimamia maadili. Hivi karibuni wilaya yetu ya Ubungo ilipokea bilioni 3 na point something za fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 151. Na tunamshukuru Mungu kwamba wilaya ya Ubungo ndio wilaya ya kwanza kukamilisha ujenzi wa madarasa mkoa wa Dar es Salaam kwa wakati. Lakini kilichotusaidia uadilifu. Uadilifu. Na nyinyi mnajua Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni Mungu wa uadilifu na Mtume ni mtume wa uadilifu. Na ndio maana anasema arrashi wal murtash finnar, mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa wote wanakwenda wapi? Motoni. Mtume aliyasema kabla sisi hatujaanza TAKUKURU. Mungu na Mtume walijua rushwa itakuwepo na watu watakula rushwa, na Mtume akasema atakayechukua na atakayetoa wote waende wapi? Sasa unataka nini? Mimi leo naendelea kuongea shalahadi, si nimemaliza? Nimemaliza. Jamani, karibuni sana Ubungo. Sisi tuna kauli mbiu yetu, tunasema Ubungo yetu fahari yetu, na hii fahari inatengenezwa na sisi wote. Hapa mmeona Sheikh wa wilaya huyu ni kama kiongozi wa serikali huku kwetu. Hakuna jambo la serikali ambalo Sheikh wa wilaya ya Ubungo halijui. Kila tunachokijua sisi tunahakikisha na shekhe wetu anakijua. Kila tusichokitaka sisi tunamwambia na shekhe wetu lazima afanye nini? Akijue, ili pasiwe na lugha gongana baina ya nini? Ya serikali na dini. Lakini jambo lingine, tunaye shekhe wa wilaya bingwa sana sisi hapa. Kila tunalolipanga kwa maslahi ya watu, yeye ni sehemu ya mipango yetu. Badala ya kutikisana na kutishana, tunazungumza na kueleweshana, kisha tunasaidiana kutekeleza. Kwa hiyo niwashukuru sana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuwa na viongozi ambao kwa kweli ni msaada wa umma na sio nakama katika umma. Mwenyezi Mungu awajalieni kutuletea viongozi wazuri. Na mwisho kabisa niwashukuruni, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Baada ya maelezo haya sasa naomba nichukue heshima hii kumkaribisha kwenu waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, na waziri wetu alipewa dhamana na Mheshimiwa Rais kusimamia sekta hii kubwa ndani ya nchi yetu, ili aje aseme na nyinyi, awape salamu za serikali za ziada, lakini pia aseme na nyinyi kwa niaba ya wananchi wa jimbo lake la Ubungo. Mheshimiwa Waziri, karibu. Hapa pameshaombewa dua zote, yani wewe jiachie tu.